Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Tafadhali like video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa Muyang akawa yuko determined kabisa kumrudisha mtoto wake haraka iwezekanavyo, na bwana Jiwoo naye akawa ameenda kuonana na Yanjo. Akati wanaongea, jamaa akazungumzia kifo cha Mr. Ma na kumwambia kwamba Yanju unahusika kwenye kifo cha Mr. Ma. Yanjo alikataa kila kitu. Sasa muda huo Yanjo akawaita mmoja wa wafanyakazi wake pale na kumwambia kwamba hebu mtoe huyo hapa, lakini yule staff member pale alikataa. Zaidi ya yote akaleta na chai kumletea Jiwoo bwana. Huyu binti alishangaa na kuanza kujiuliza inawezekana Muyong kuna kitu amefanya kwa wafanyakazi wangu hapa. Lakini pia wakati huo huo Muyang ashafanya mambo yake huko. Baba yake mkwe amefukuzwa kuendelea kugombea umea, lakini hilo halikuwa jepesi tu moja kwa moja, lakini habari zikatapakaa kwamba amekuwa akitakatisha pesa kutumia ile NGO yake na yeye kuwa connected na kampuni ya Yanjo. Mambo yakawa magumu zaidi bwana. Lakini pia upande wa pili Sanjay tamaa zikiwa zimempa upofu akawa amepata contract kutoka kwa Yanjo, yani mkataba, na kuconfirm kwamba ile bilioni 80 inalipwa siku hiyo. Sasa jamaa akawa amejiandaa na kuanza safari kuelekea airport, na alikuwa anajua wakati wa kwenda ku unite, yani kukutana na mama yake pamoja na mtoto wake umefika. Sasa fate ilivyokuwa mbaya upande wake, jamaa anajua ameshakaribia kumaliza kila kitu, amefika airport, lakini bro, yule mwendesha mashtaka rafiki yake na Muyang akawa amepata vitu crucial kuhusiana na kifo cha bwana Tase, na akawa amewakusanya mapoli na kuwachukua moja kwa moja mpaka airport ambako jamaa alikuwa anaondoka sasa, na kumweka jamaa chini ya ulinzi hapo hapo airport bila kusubiri chochote. Muyang sasa naye akaenda kukutana na Director Choi. Kwa nini? Kwa sababu yeye na Director Choi wana adui mmoja sasa hivi. Adui yao ni nani? Ni Yanjo. Na sasa Muyang ameamua kujitayarisha kwa vita, yaani yupo kwa ajili ya vita, ni vita mula, na lengo lake kubwa ni kumchukua binti yake haraka iwezekanavyo, na akawa amekusanya evidence nyingi sana kumuhusu Yanju. Na Muyang akaamua pia kumtembelea baba yake ambaye alikuwa amefungwa huko jela. Wakawa wanabishana na baba yake kuhusu kifo cha yule mzee. Baba yake akaanza kumwelezea kwamba yule mzee alivyoanza kuumwa amekuwa akimpatia dawa yeye kila wakati, na sasa siku ile mzee alijisikia vibaya, na yeye ikabidi achukue dawa zile zile na kumchoma sindano ambayo amekuwa akimchoma kila siku. Hakujua kwamba ile sindano ilikuwa imewekewa madawa ya ritho ambayo yalifanya mzee afe pale pale. Lakini pia kibaya zaidi ni kwamba yale madawa yalinunuliwa kwa jina lake. Aliyewaletea jamaa anaitwa Chief Yun, na huyo Chief Yun ni miongoni mwa wafanyakazi wa Yanjo wa karibu kabisa. Sasa baada ya hayo yote aliyopewa, Muyang aliumia kuona baba yake anateseka kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Sasa Jiwoo na Muyang wakaamua kutengeneza mpango wa kumdaka Chief Yun na kuanza kumfuatilia, kujua kwamba jamaa alitembelea hospitalini kwa siri na alienda kule kwa ajili ya kumtia pressure daktari. Jingwoo akawa amechukua ule ushahidi na kuutumia sasa kwenye mambo yake. Na pia Chief Yun alitumia jina la baba yake na Muyang kwenda kulipia zile dawa. Sasa Muyang baada ya kupata hizo taarifa zote akamfuata Chief Yun na kumwambia nina evidence hii na hii na hii na hii na hii, na huu ukweli lazima ukuweke kati kijana. Yanjo alikutumia wewe ili uwe mtego wa kuokoa maisha yake, sio kwa ajili ya kukusaidia wewe. Muyang akamwambia sasa mimi nakupa deal, ukiamua kufanya kazi na mimi basi nitakuhakikishia hutoenda jela kwa hili kosa ambalo umefanya, lakini pia utapata pesa ambazo Yanjo amezitakatisha, nitakugawia kidogo. Jamaa baada ya kupata hayo yote akaamua kukubali bwana. Lakini pia Jingwoo akawa amepata taarifa nyingine ya muhimu kumuhusu Yanjo. Karudi nyuma kidogo, kipindi kile Mr. Ma akiwa yuko jela, kuna mmoja wa wafungwa wenzie alikuwa tajiri haraka, na kwa sababu hiyo afisa yule wa polisi bwana Beck akaanza kuangalia taarifa za huyu jamaa. Baada ya kutoka tu jela akawa tajiri ghafla, na wakajua kwamba connection ya utajiri wake umetoka moja kwa moja kwa Yanju. Sasa baada ya kutoka airport, Afande Beck akawa anamwambia bwana Sanjay kwamba yeye pamoja na mama yake wanafanyiwa uchunguzi wa mauaji ya bwana Tesu na hatoruhusiwa kuondoka kwenye huu mji tu, sio nchi, hatoruhusiwa kutoka kwenye huu mji, na akiattempt kufanya hivyo itakuwa Basi ni utoro wa sheria na itakuwa ni kesi ambayo itamuingiza mahakamani na jela moja kwa moja. Sasa upande wa pili, baba yake mkwe na Muyong amepagawa mbaya, amepagawa vibaya mno, kila kitu akiendi. Anaenda kule kwenye kampuni ya sheria kwenda kutafuta document za muhimu ambazo hazioni, na hapo ikajulikana kwamba baba mkwe alikuwa ameficha zile DNA test za bwana Taso, yule aliyofariki kipindi kile, ili kuweza kukava mambo ya Sanjay. Sasa Muyang akamfuata baba mkwe na kumwambia, naomba unipe hizo evidence na hizo majibu zote za DNA ili mimi niende mahakamani nikatestify, na usiponipa ninaenda mahakamani. Umeona hii flash drive ina evidence za uovu wako mwingi sana, yani wewe na mwanao. Mzee akafikiria pale, akapima mzani bwana, akaamua kutoa zile detail na kumpa huyu binti yetu mpendwa. Lakini pia mzee akampigia simu ya Njoo na kumwambia amsaidie Sanjay atoroke haraka iwezekanavyo. Yanjo pia akaenda kukutana na Sanjay na kumwambia kwamba baba yako amempa mkeo evidence zote zinazohusu kifo cha Teso. Sanjay alichanganyikiwa bro, akakimbia kumfuata Muyang, na alipofika kwa Muyang, Muyang akamwambia, mbona nimeshazitoa hizo, nimempa rafiki yangu yule mwendesha mashtaka. Muyang akamwambia Sanjay, muda mrefu sana nilitaka ni kusafishe kwa sababu wewe ni mume wangu na ungeweza kusafishika kwa kipindi kile, lakini hayo yote umeyataka mwenyewe, huwezi kutoka kwenye hili na mkono wa sheria utakuhusu baba. Na kusema ukweli umeyataka mwenyewe, kwa sababu mimi nilipambana sana wewe uondokane na haya yote, lakini wewe uliniona mimi ni mpuuzi. Oya, ilikuwa ni taflani yani, ilikuwa ni taflani mbaya. Jamaa amechanganyikiwa, haelewi afanye nini. Lakini pia upande wa pili ya Njoo na yeye alikuwa na evidence moja ya muhimu sana sana yani, na hiyo evidence aliificha vibaya mno kwenye safe. Alikuwa ameiba naye akaenda kuificha kwenye safe ambayo hakuna mtu yoyote anaweza kaiona. Lakini kwa bahati nzuri Muyang na watu wake walikuwa wamefanya uhuni, wameweka kamera mle. Alipokuja kufungua sanduku lake lile, akawa ameziona zile combinations za kufungua ile safe bwana. Na Muyang akatoka na kwenda kumwambia Director Choi. Sasa bwana Choi akawa amefurahi sana Director Choi. Akamwambia Muyang, umefanya kitu kikubwa sana, nitakusaidia mpaka mwisho. Na yeye akawa ametuma watu kwenda kule kuvunja na kupata zile evidence kwenye ile safe. Sasa watu wa Director Choi walivyoenda kule, kumbe Muyang alikuwa ameshacheza mchezo wake mapema sana. Muyang alikuwa na akili kwa sababu alijua zile document zingepatwa na Director Choi zingeharibiwa, kwa sababu naye alikuwa anahusika kwa nafasi fulani kwenye ile evidence. Basi akawa amezikopi zile evidence mapema kabisa na kuwa nazo na yeye. Oya, Yanjo alivyojua kilichotokea alikasirika sana, akatoka na kwenda kumfuata Muyang na kwenda kupigana naye bro. Yanjo alikuwa analia bro, na hiyo evidence ambayo ilikuwa against Director Choi ilikuwa ndiyo evidence yake ya mwisho ya kupambana bro. Upande wa pili pia Sanjay akiwa na hasira akamfuata baba yake kwa kutoa ile evidence ya muhimu ya kifo cha Teso na kumwambia, baba yangu, umenitelekeza kwenye hili na umeenda against na maisha yangu. Na mzee alikuwa anataka kusave NGO yake bro, asingeweza kukubali maisha yake yaharibike moja kwa moja kama ambavyo yameharibika hivyo. Akaamua kusacrifice na kumtoa Sanjay kama sadaka. Akati wanabishana sasa, baba mtu akatoa karatasi yenye location na muda ambao anatakiwa kufika kwenye boda ili waweze kumchomoa haraka iwezekanavyo. Sasa bro, Sanjay alipoangalia ile location akajua ile location iko nje kidogo ya mji, sio mjini pale. Akawa ameshtukia kwamba Yanjo ni mtego ule ameutengeneza, kwa sababu Yanjo sasa hivi anaongea na baba yake direct, na ule mtego ulikuwa unamwendea yeye Sanjay moja kwa moja. Akasema haiwezekani, akachukua lile karatasi na kulitupa pale bro. Lakini upande wa pili mama yake Sanjay ameshamchukua mjukuu wake. Wako Uingereza, na wakiwa Uingereza yeye na mjukuu wake wamejaribu sana kupiga simu kwa mumewe pamoja na mwanaye Sanjay, lakini simu zao hazikamatwi hata kidogo. Sasa abi mkubwa alichanganyikiwa kusema kweli, na katika hali ya kuchanganyikiwa hawapati hawa watu, ikabidi ampigie simu nani? Muyang. Muyang hakuongea chochote kinachoendelea kule, kwa sababu alikuwa anajua kwa nini mama anachanganyikiwa na kwa nini hao wawili hawapokei simu. Akamwambia tafadhali, naomba niongee na binti yangu. Na alivyoongea na binti yake akamwambia, mwanangu, usijali, muda si mrefu utarudi nyumbani. Sasa siku inayofuata tunamuona Yanjo ameamua kumfuata Director Choi na kwenda kumwambia Director Choi, usinifanyie chochote, mimi na wewe tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana. Director Choi akamwambia, sikiliza, mimi nitakusamehe, lakini hutojihusisha na lolote kwenye kampuni yangu.
Huo ndo msamaha wangu ninaokupa wewe. Yanjo alivyotoka pale alikuwa nguvu hana hata kidogo, hana msaada wowote, na kadi yake ya mwisho akaamua kuipeleka kwa baba yake na Muyang, akaenda jela kumtembelea bwana. Yanjo akamwambia, mzee wangu, nimekuja kuonana na wewe kwa mara ya mwisho. Ninajua maisha yangu yapo kwenye hali mbaya sana. Director Choi amenikana, maisha yangu yameharibiwa na aliyeharibu maisha yangu ni binti yako. Sasa ninakuhakikishia mimi ninavyoshuka chini, binti yako ninashuka naye pia. Oya, yule mzee akamwomba sana Yanjo kumwambia, tafadhali naomba umsamee binti yangu, naomba umsamee binti yangu, mateso ninayoyapata mimi yananitosha, lakini binti yangu muache, mimi ndiye niliyesababisha kifo cha baba yako, sio yeye. Lakini Yanjo akamwambia, ha, sitojali, kama unataka nimwache binti yako, jiue kwanza wewe. Ukishakufa wewe ndiyo binti yako atakuwa kwenye usalama, lakini kumbuka wewe ndiye uliyeanzisha haya yote. Yote yanayotokea sasa hivi wewe ndiye uliyeanzisha. Sosi ya haya yote ni wewe mzee. Baadaye tunamwona Yanjo ametoka na kwenda kumfuata Chief Yun na kumuua pale pale bro. Sasa Sanjay alipofika naye pale akashangaa kumuona Chief Yun akiwa amekufa pale. Alishtuka na alijua huu ndo muda wa kuungana na Yanjo, kwa sababu akienda against na Yanjo yeye habari yake Krishna. Akamwambia sasa Yanjo, inabidi tutoroke pamoja. Na Sanjay alikuwa ameshaandaa boti kule bandarini. Sasa walivyotoka na kufika kwenye ile boti, Yanjo akashtuka bwana. Alivyoshtuka alikuwa ameiona ile boti ilikuwa inamilikiwa na kampuni ya Director Choi. Sanjay akijifanya kwamba hajui kitu, kumbe Sanjay alikuwa ameingia dili bwana na Director Choi. Wakawa wamekubaliana kwamba yeye atampoteza kabisa Yanjo, na akimpoteza, yani akimuua, Director Choi atampa bilioni 10. Kumbuka ujamaa bwana Sanjay, yeye kwake pesa ni cha muhimu kuliko anavyoteseka. Sasa baada ya kugundua kwamba Yanjo ameshtukia, Sanjay akamvamia pale. Lakini upande wa pili yule afande pamoja na Muyang wamepata zile information kutoka kwa Jiwoo, wakawa wanaendesha ile chuma vibaya mno kuelekea kule bandarini. Lakini ndani ya ile boti Sanjay akaendelea kumkimbiza na kumpiga nani? Yanjo. Kwa bahati nzuri Muyang akawa amefika on time. Sasa Sanjay sasa hivi roho yake ilikuwa imebadilika kabisa, amekuwa na roho mbaya kuliko binadamu wa kawaida. Alikuwa hajali ni nani anayekuja mbele yake kwa ajili ya kuokoa maisha yake na yeye kupata pesa, anaua tu. Lakini bahati nzuri Jingwoo akawa ametokea eneo la tukio na kumzuia Sanjay. Sasa katika hali hiyo nzito kiasi hicho, Muyang akawa amepigiwa simu bwana. Baba yake amezimia huko jela bwana, na baba yake yupo kwenye koma, na wakampa taarifa kwamba mtu wa mwisho aliyemtembelea ni Yanjo. Oya, Muyang hasira ikawa imempanda yani noma yani. Lakini bahati nzuri akaamua kutulia zake kwanza na kufocus, hatomuua Yanjo. Anachohitaji, anataka Yanjo aweze kusafa na yeye aende jela. Sanjay akafanikiwa kumdondosha Jinwoo na akasogea kumfuata Muyang sasa. Oya, akati Muyang anashangaa shangaa, Yanjo akamdaka Muyang na kuruka naye baharini. Na Yanjo hakutaka kumwachilia Muyang, akazama naye moja kwa moja, wafe wote. Akasema mimi nikifa na wewe unakufa, mpuuzi wewe, baba yako ashakufa huko hospitalini. Oya, Jiwoo alivyoona vile akachukua boya na kurukia kwenye maji chap na kwenda kufanya uokozi. Bahati nzuri polisi na wenyewe wakawa wamefika eneo la tukio mapema, wakafanyaje? Wakasaidia kwenye kuokoa. Sasa Muyang akaja kuamka akiwa kitandani hospitalini bwana, na Yanjo bado alikuwa amezimia. Baada ya kukaa muda mrefu hospitalini, baba yake pia naye alianza kujisikia vizuri, hali yake kaanza kuimarika, ingawa bado hajaamka vizuri bwana. Na Muyang akaenda kukaa karibu na baba yake kwa mara ya kwanza akiwa mtu mzima, anaonana na baba yake hivi, sio ile ambayo alikutana jela. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi baba yake hayupo kwenye afya nzuri, ni mgonjwa vibaya. Akanajiuliza na kusema kwamba usingeamua kudanganya kipindi kile. Muyang akanaongea pale na baba yake akiwa amelala na kumwambia yaliyopita yamepita, wewe ni baba yangu na utaendelea kuwa baba yangu milele na milele. Natamani usingeyafanya yale uliyoyafanya, lakini ndio hivyo yametokea. Upande wa pili bwana Sanjay alikuwa ametoroka, amefanikiwa bwana kutoroka, ameenda Switzerland na muda huo akawa ana attempt kuchomoa zile pesa, yani zile bilioni 80 bwana, kwa kutumia jina la Tesu na Yanjo bwana. Sasa wakati anataka kutoa hizo hela, benki ilikuwa inakaribia kumpa pesa bwana, lakini bahati mbaya akati wapo kwenye kikao cha mwisho cha kumkabidhi pesa, wakawa wamepewa taarifa kutoka Interpol kwamba huyo mtu hatakiwi kutoa hela hivi na hivi na hivi. Ilikuwa ni noma sasa, kwa sababu walikuwa na confirm nini identity, kurudi Korea, lakini Kwa sababu hiyo sasa na simu zilizopigwa, bwana Sanjay akawa ameshtukia kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa mzee, akasepa fast yani. Sasa kumbe bwana Director Choi pia naye alikuwa anatengeneza mipango, na alivyogundua kwamba jamaa yupo kule, akawa ametuma gang, magangster kwenda kumdaka na kumbutua pale. Basi bahati nzuri bwana polisi wakawa wametokea pale na kumsaidia Sanjay bwana. Lakini huku Korea kulikuwa kuna document za kukamatwa kwa Sanjay, anatakiwa kukamatwa. Sasa pia Director Choi naye alikuwa na roho mbaya sana. Alikuwa anataka Sanjay pamoja na Yanjo wafariki kabisa, kwa sababu alikuwa na information nyingi sana kumhusu yeye. Manake mambo yake yangeanza kujulikana. Sasa kama amemlipa nesi aingie kwenye chumba cha hospitalini alikolala Yanjo na kumtia sindano ili afariki. Lakini bahati nzuri Muyang alikuwa ameshtukia kwamba inawezekana kuna kitu kitatokea. Muyang akawa amefika pale on time bwana na kuingilia kuharibu ule mpango. Yanjo akawa ameamka. Sasa akamuomba Muyang amchukue na kumtoa pale baada ya yeye kuamka bwana. Kamchukua na kwenda naye kwenye gari na safari kaanza. Wakaenda moja kwa moja hadi kwenye kaburi la baba yake. Lakini walipofika pale walishangaa kuona lile kaburi sio jina lililokuwepo pale la baba yake Muyang. Kumbuka baba yake Muyang ndo alifeki kifo kujifanya yeye ndo amefariki pale. Alikuwa ni baba yake na Yanjo. Sasa baada ya hapo polisi wakawa wametokea na kumkamata yule mwanamke bwana, kwa sababu walikuwa wana evidence zote sasa. Na baada ya kukamata kwake, Muyang akawa ametoka eneo lile na kwenda moja kwa moja mpaka Uingereza kwenda kukutana na mtoto wake. Na alipofika kule akawa amekutana na mama yake mkwe. Mama yake mkwe akajifanya kutaka kumzuia, lakini alivyoona connection kati ya mama na mtoto, mama mkwe kusema kweli akawa hana cha kusema tena. Na hapo ikawa tena ni safari ya kurudi Korea. Walivyorudi Korea bwana, mama mkwe akadakwa moja kwa moja, akawa amekamatwa bwana. Sasa hapo Yanjo amekamatwa na mama mkwe naye amekamatwa. Polisi mambo yanaanza kuwa mazuri kwa sababu zile doti zinaanza kuwa connected. Sasa pia baba mkwe naye maisha yamemkataa. Wanasheria hana, wanasiasa umeishia pale alipokuwa umeishia, na maisha yake yameharibika, hana chochote mfupi. Na zile pesa, yani zile 8 billions serikali kama imezichukua. Bwana Jiwoo na yeye akawa amefanikiwa kwenda kukutana na binti yake baada ya muda mrefu. Muyang na binti yake pia wakawa wamehamia kwenye nyumba mpya na maisha yakawa yameenda vizuri, na filamu yetu imeishia hapo. Kama umeifurahia filamu hii, tafadhali subscribe kwenye channel yetu, lakini pia like video hii.